Yaani unamaanisha mmechoka na mimi? Niongee nisiongee? Naomba nikuje kwa William Samoei Ruto. Hata hii miaka 2 ati anaweza fanya kitu tukupende. Wewe Ruto, tu niingie kwa hiyo mada. Niko ndani ya mada, my friend. Wewe Ruto, ndugu yako mwenyewe alituambia, na ndugu yako hapa ni Raila Amolo Odinga mwenye unakaa na yeye day and night, alituambia hata tukupee miaka 100 hauwezi badilisha hii nchi. Sasa kama alituambia tukupee miaka 100 huwezi badilisha, hii miaka 2 ndio utabadilisha? Hiyo 98 itakuwa imeenda wapi? So mimi chenye nataka kuambia huu jamaa apende asipende, hii miaka 2 hata afanye kazi aje, bado ni one term. Lazima uende ndo vijana tupate kazi. Wacha nikuje kwa Gen Z, inja yao kama inastahili. Hawa Gen Z wako sawa, si ndio? Wako sawa, wako sawa. Tuliona during Gen Z ati finance bill ilikuwa ilidropiwa chini, si ndio? Sasa chenye ningeomba Gen Z, msijaribu kuitwa dialogue. Kama president mwenyewe hajaitisha dialogue, wewe Raila ni nani unatuambia tuende dialogue? Juu sisi tunajua, nimeongea saa hii bwana. Mimi chenye naelewa, huu jamaa alituambia amepeleka zile 10 point agendas. Mimi chenye ningeuliza Raila Amolo Odinga, kama unataka sisi tuende dialogue, uko na pointi zingine 10 unataka kuongeza? Juu tukiangalia huyu jamaa ni kama anataka aendelee na hiyo program, aende point 11 afike 20, si ndio? Juu sasa unatuambia tuende dialogue, tunaenda na mtu anasema tupigwe risasi, hatuendi dialogue. Dialogue yenye tutafanya kama Gen Z ni kwa mlolongo, kwa kupiga kura, na tunajua vizuri sana hawa Gen Z unasema hawana vitambulisho. Gen Z ni Mkenya yote mwenye ameumia na ushuru yako. Tunajua vizuri sana wewe nyumbani lazima utaenda. Wacha nikuje kwa Matiang'i na Kalonzo. Sasa hapo mimi situmii mfano, wacha nitumie mfano ya find the value x. Mimi nitakuwa kwa ballot na Ruto hapo, pengine ni x. Acha x niseme ni umbwa. Mimi chenye naelewa vizuri sana, mimi umbwa akisimama na Ruto, najua umbwa ataongoza mimi binadamu. Juu sasa tukiangalia uongozi ya Ruto, vitu zenye amefanya, hata umbwa yenyewe haiwezi fanya hiyo. Sasa nyinyi mnatuambia ati 10 bila break. Nani alikuambia? Na ndugu yako mwenye ako hapo anakudanganya utaenda 10 bila break. Yeye mama bado iko. Mutaenda na yeye, mkifika mbele aone mamba akuambie geuka na serikali tuchukue. Asanteni.